At the same time, the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, and the Kenya National Commission on Human Rights have kicked off separate probes on 14 police officers whose conduct during the recent anti-plant protests in Uyombo, Kilifi County, is under question. Speaking during a public baraza dubbed Occupy Uyombo, leaders together with residents maintained their strong opposition to the establishment of the nuclear plant in the area, as Tobias Chanji now reports.
On 21st May, locals of Uyombo woke up to news that some equipment had been brought in the area. The said equipment was a must, signs that the nuclear plant was on the way. This led to protests which invited police. The actions of police accused of brutality came to the fore.
Tuliona vile ambavyo serikali ilitufurusha ikapiga wananchi mpaka wengine tukapiga matia gas.
Tayari hiyo ni ishara ya kwamba wanalazimisha.
Kwa miaka nyingi tumeona NUPEA wakisema ya kuwa sisi hatuna ujuzi, hatuna utaalamu, hatuna utafiti, hatuna sayansi. Kwa hivyo leo tumeleta nguvu ambayo tunatumia, maana tumekuwa accused mara nyingi, na tumeleta reinforcement kwa hii community ya kwamba waone kuwa tukiongea tuna watu kutoka dunia nzima ambapo wanatupa zile advice. Tumekuja na experts kutoka dunia nzima, kutoka Russia, kutoka Sweden, kutoka Switzerland and South Africa.
And now the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, and Kenya National Commission on Human Rights have kicked off separate probe on 14 police officers accused of allegedly brutalizing locals during the protests.
Sikia kuna walalamishi, sisi hasa sisi IPOA tumekuja juu tumesikia kuna mnamo tarehe 21 mwezi wa 5 kulikuwa na raia wamelalamika kwamba wamedhuriwa na polisi, na tukapata kuna watu walikuwa wameenda pelekwa kotini na wengine walikuwa wamejeruhiwa wameenda hospitali. So tuko na orodha ya watu 14 ambaye tunachunguza.
Tumekuja hapa leo sababu kuna masuala ya nuclear plant, mradi ambao ni wa serikali ambao walikuwa wanataka kuanzisha hapa, lakini wananchi hawajakubaliana nayo sababu ya ile madhara ambao wanasema inakuja na mradi kama huo. Kwa hivyo tumeona wananchi wakikataa, na ambapo ni haki na haki yao kuhusishwa katika miradi kama hii na wakubali, sababu kando na kuwa unapata license ya kufanya mradi mpaka upate license kutoka kwa wananchi wenyewe.
Speaking at Uyombo during a public baraza dubbed Occupy Uyombo, both locals and leaders were categorical that they don't want the plant, which they termed as dangerous.
Hatutaki nuclear ndani ya Uyombo, Kilifi nzima hatutaki, Kenya nzima hatutaki. Waende na mradi wao, kama ni wao sana wapeleke kwao. Kilifi hatutaki. Mama Mbeyu anasema no. Mama Mbeyu rejects nuclear plant in Kilifi County.
Tobias Chanji, KTN News, Kilifi County.